Nenda 1:18, fanya haraka haraka.
1:18, swadakta ninayo hii hapa, inasema hivi.
Unajua kwa mtu mshindani usiende naye kishindani, utaharibika. Nenda naye taratibu, mpate mahali tu.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Rudia tena.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mpe maiki. Ilo andiko naliamini.
Andiko liko sawa.
Wa ile inasemaje ya kwamba Mungu afanye nini?
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati nini?
Wakati wowote.
Sasa turudi mstari wa 8.
Haya, mpe tena sasa nimalize.
14:8, rudia sasa.
Mpe nimalize sasa. 1:41 Yohana. Kumbe andiko linasema Mungu haonekani.
1:41
Sasa 1:41 Yohana.
inasema hivi, huyo akamuona kwanza Simoni
Huyo akamuona kwanza Simioni.
ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi,
Safi. Tumemuona, sio nimemuona. Watu wengi tumemuona Masihi.
maana yake Kristo.
Mpe. Kristo kaonekana hakuonekana?
Kristo 14:8 Yohana.
Hapo andiko limesema.
Kidogo.
Mpe rudio. Huseni, rudia kipengele cha mwisho.
Na inasema hivi, tumemuona
Nani? Nani?
Masihi, maana yake Kristo.
Mpe aliyeonekana ni nani?
Kidogo sasa.
Charles Charles.
Kidogo. Kristo ni nani?
Kristo ni Yesu.
9:5 Rumi.
Aliyeonekana ni nani?
9:5 Rumi.
Aliye mpe maiki.
Tuone Kristo nani?
Huseni, Huseni 1:41 Yohana.
Na inasema
Wewe unafanya mchezo wewe, unaruka maji unakanyaga matope mwenyewe. Usijitie mjanja wa chura kurukaruka bila big bukta na mechi huna. 1:41 Yohana, rudia hapo. Hicho ni kibano nitakupiga nacho na lazima ukitafune.
huyo akamuona kwanza Simoni.
Naam. Unajua kwa nini natoa ile andiko Waislamu? Ametoa 14:7 akidai ya kwamba Yesu Filipo anasema anamtafuta Mungu amuone. Sasa hili andiko rafiki zangu hawa Kristo hawajafahamu. Tunataka tueleweshe hawa jamaa na tuone huruma sana. Mungu haonekani. Kwa nini Yesu alisema aliyeniona mimi kamuona fulani?